Kakaangu Rafael uko hapa, Wizara ya Kilimo, kaeni mzungumze, mfikie pahali mje na sera itakayo, sijui sera au niseme mwongozo utakaotutoa kwenye hili ombwe la mikopo katika sekta ya kilimo. Kuwe kuna clear sura ambayo kwa Tanzania tunajua sera yetu inayoongozwa na Benki Kuu kwenye mikopo ya sekta ya kilimo ni hii. Nani anafanya nini? TADB anafanya nini? Benki ya washirika wanafanya nini? Mabenki mengine yanafanya nini? Hivyo naomba kaeni wote, mko serikali moja, kaeni mzungumze, na imani hamtaacha kuja na suluhisho kwenye hili. Lakini jengine kama ulivyosema vizuri, na hili lilikuwa agizo langu, lakini tuliponong'ona umelichukua, ni kwamba fedha itakayotoka AFDB iende kwenye mfuko wa pembejeo, lakini pia iende kwenye benki hii kufungua madirisha maalum kwa ajili ya wakulima. Kufungua madirisha kwa ajili ya wakulima ili tuhakikishe wakulima au tuweze kuona kwamba wakulima wanakopesheka, mitaji inaongezeka na mazao yaweze kuongezwa thamani. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, sasa nitoe shukrani zangu kwanza kwa wote wote waliochangia kufanikisha jambo hili ambalo leo tumekusanyika kulifanya hapa. Na washukuru wote wote. Lakini shukrani yangu ya pili ni kwa wote mliokuja kwenye jambo hili. Najua mmetoka mbali, wengine wanaushirika mmetoka maeneo mbalimbali Tanzania, mmekuja hapa kushuhudia jambo lenu likitimia. Na washukuru wote kwa kuja. Lakini nikushukuru tena Makwi, Bwana Makwi, kwa shairi lile. Umetusomea historia yote ya ushirika, lakini kwa shairi nadhani hebu liweke sawa ili lichapishwe, watu wasome historia ya vyama vya ushirika Tanzania. Ule ni mchango mkubwa umetoa, naomba liweke vizuri, kama utafanya marekebisho kidogo na nini, lakini ichapishwe, iwe ni moja kati ya documents ambazo Watanzania tutakuwa tunapitia na tujue historia ya vyama vya ushirika. Mwisho kabisa, wanaushirika, baada ya kusema hayo yote, sasa inayo heshima kutamka kuwa, na nilishafanya kule, lakini kule sikutamka, natamkia hapa. Kule niliweka jiwe, nilifungua, nikakata utepe, nikaingia ndani. Hapa natamka rasmi kwamba Benki ya Ushirika Tanzania, Coop Bank, imezinduliwa rasmi.
Makofi mengi na vigelegele, tusimame.